Imetrend sasa hivi ni issue ya Harmonize.
Mm.
Umeona eh?
Kupata viewers chap.
Right.
In 23 seconds kapata viewers 1.3 million, ambayo amevunja rekodi ya worldwide ya BTS.
Yeah. Yes.
Umeona eh? Of which sasa watu wanaweza kujiuliza, how is that possible? Wewe unaweza kueleza kitu gani hapo?
Kuna scenario nyingi ambazo unaweza ukafanya, ambazo mimi kama marketer ninaweza nikaelezea kwa upande wa marketing, ambayo inaweza ikakusaidia ukafanya hicho ambacho kimetokea.
Yeah. Yes.
So kabla hujafanya kitu chochote, iwe ni mwanamuziki, iwe unatoa kitabu, iwe ni whatever, msanii, ile unataka kulaunch nyimbo yako, let's say kuna nataka ni launch leo nyimbo yako, automatically lazima kuwe kuna maandalizi ya before, pre-launch.
Yeah.
Ina maana kuna pre-launch, launch na after launch. Yani lazima hivyo vitu vitatu viwepo. Sasa kama uko vizuri kwenye pre-launch, tumeona watu wengi wame launch vitu vyao mbalimbali kwa aina mbalimbali. So kuna njia mbili ambazo nazoziona ambao ni trend nimeiona let's say kwa nchi kama Tanzania as a marketer.
Yeah.
Kuna njia ya kwanza ambayo wengi wanaita kiki, okay? People create hype before the track or video inakuwa released.
Yeah.
Kwa hiyo na hiyo hype inatengenezeka kwa sababu wasanii wengi hawajui how to do the proper marketing ya video zao au nyimbo zao. Kwa hiyo tutafanyaje? Inabidi tutengeneze zengwe fulani ambalo liweze kufanya mtu awe yuko curious, interested na ile kitu ambacho kinataka kutokea.
Interested, yeah.
Sio? Naweza nikatoa mifano, nyimbo almost asilimia 80 to 90 zimetoka kutokana na zengwe limetokea
Mm.
Eh.
fulani, sijui nani kamfanya nani, sijui nani, bonge la kiki.
Kiki kiki hivi.
Then watu wote tunakuwa macho yetu, attention yetu iko pale, ile kitu kikiwa launched, ina maana watu wote watakimbilia kuweza kuona hicho kitu ni kitu gani kimetoka, ni nini. Let's see, let's see, let's watch, let's watch hiyo kitu kimetoka.
Yes.
Ni zengwe.